Unajua ninasikia mbaya. Pale kwa Ruto, pahali inaitwa Kapsaret, anatumana kitu inaitwa empowerment. Wanapelekea watu yao matatu, wanawapelekea bodaboda, wanawapelekea powersaw, wanawapelekea posho mill na wanawapelekea ng'ombe ya maziwa. Hapa kwetu women rep wenu na Ichung'wah wanapatiwa maharagwe ambaye haivi, waletee nyinyi, si ndio? Wale wa Kalenjin wakigurumisha matatu na nyinyi tumbo zenu zinaguruma kwa kukula maharagwe ambaye haivi. Mumekataa hiyo ujinga? Mumekataa hiyo ujinga? Wewe William Ruto umetubeba ufala. Sisi tulikupatia kura watu ya Mlima Kenya, umetukosea heshima, unatubana hapa tuletee maharagwe ambaye haivi kwa vile unatudharau kama jamii. Wewe sisi ndio tulikuchagua na sisi ndio tutahakikisha umeenda nyumbani. Unatukana sisi jamii ya Mlima Kenya, unaita sisi wa kabila. Wewe William Ruto, tukikuchagua rais wa Kenya, ulikuwa Mkikuyu? Alikuwa Mumeru? Alikuwa Mwembu? Alikuwa Mtharaka? Alikuwa nini? Alikuwa nini? Si ni Mkalenjin? Si tulimchagua? Mbona unaita sisi wa kabila? Nikwambia William Ruto, sisi hatuna ukabila. Tulikuchagua wewe ukuwe rais na ulikuwa umeua watoto wetu kule Rift Valley, tukakusamehe na tukakuchagua. Na ujue sisi ni wale wale. Hawa watu ya mlima wanaweza chagua Kalonzo Musyoka akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Kweli ama uongo? Hawa watu ya mlima wanaweza chagua Fred Matiang'i akuwe Jamhuri ya Kenya. Hawa watu ya mlima wanaweza chagua Eugene Wamalwa akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo wewe usifikirie ati vile tulikuchagua sisi ni mabibi zako, ati lazima kura yetu utuambie tutapeleka wapi. Sisi tumeamua mambo mawili. Tumeamua mambo mawili. Mambo ni nani hata kuwa rais ya Kenya, hiyo tumemaliza. Tumekubaliana. Nani hata kuwa rais wa Kenya? Nani hata kuwa rais wa Kenya? Wangapi tutaamuka kufukuza Ruto aende nyumbani? Sisi tumesikizana. Tutatoa kiongozi mmoja wa kupambana na William Ruto. Mimi niko pale, Rigathi Gachagua ni presidential candidate. Martha Karua presidential candidate. Fred Matiang'i presidential candidate. Kalonzo Musyoka presidential candidate. Eugene Wamalwa presidential candidate. George Natembeya presidential candidate. Tutaketi chini tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo. Tumekubaliana? Harambee! Na mimi nimwambie, wakiamua ni Riggy G, nitakimbiza hii mtu kama baiskeli ya kuibiwa.
Kwamba wewe mipango yote yako imesambaratika. Kila mtu anakujua wewe ni mwongo. Ulikuja huku ukajua sisi tunapenda pesa mfukoni, ukaja ukatuambia ati hustler hustler, bottom up. Sasa tumegundua ukora wako na ujanja wako na udanganyifu wako. Sasa Riggy G ametuambia jana kule kwetu Murang'a ati umetambua kwamba Wajaluo wanapenda mambo makubwa makubwa. Ndiyo sababu sasa unasema Singapore, ili Wajaluo kwa sababu hawajui uongo wako ati wakuamini wakupe support. Tunataka tuambie ndugu zetu Wajaluo, tafadhali ukiona cha mwenzio kimenyolewa, tia chako maji, si ni kweli? Kwa hivyo tuambie ndugu zetu Wajaluo tunawapenda, na Sifuna ametuambia jana kwamba baba la Raila Amolo Odinga alikuwa amemwambia Sifuna kwamba 2027 Kasongo ni kumaliza kuu, ni kumaliza kuu.
You have, by taking us to Singapore, by saying you are taking us to Singapore, it is a declaration you are not able to govern a country as big as Kenya, which is 800 times bigger than Singapore. You are telling us, wewe ni mtu wa kuwa gavana, wewe ni mtu wa kuwa MP ama kukuwa MCA wa Sugoi yake ya nani?